Wapendwa popote mulipo, na wasalimu, hamjambo? Anayezungumza nanyi ni Senior Pastor Mutuma. Wakati huu ningependa kukukaribisha mpendwa, ili upate kushirikiana nami katika kujifunza neno la muhimu sana. Wakati huu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ningependa kushirikiana nawe katika fundisho la muhimu sana ambalo linahusiana na dalili 20 za kurudi kwa Yesu. Basi kabla ya kujifunza fundisho hilo, ningependa nikuambia anayeongea nawe ni Senior Pastor Mutuma. Karibu sana. Hebu tuombe ndio tuanze fundisho letu. Baba, kwa jina la Yesu, sema na msikilizaji na mtazamaji mpendwa. Tunapojifunza juu ya dalili 20 za kurudi kwa Yesu, utusaidie kuyashika mafundisho hayo na utusaidie kupitia kwayo tuweze kujiandaa kwa ajili ya kumngojea Yesu ajapo mara ya pili. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Mtazamaji na msikilizaji mpendwa, ningependa nikuambie ya kwamba fundisho langu nataka kulileta kwa njia ya wimbo ambao ulitungwa karne ile ya 18. Wimbo ambao nataka kuleta kwenu ni wimbo usemao kwa Kiingereza Lift Up the Trumpet, kwa Kiswahili Piga Panda. Wimbo huu mpendwa ulitungwa na mama Mwadventista wa Sabato ambaye alikuwa anaitwa Jessie E. Strutt. Jessie E. Strutt ambaye alizaliwa katika nchi ya Marekani mwaka wa 1846. Mama huyu baada ya kutunga wimbo huu alitokea mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa George F. Lee, naye akauandika kwenye kitabu. Na wimbo huu mama huyu aliutunga ili kuelekeza mawazo ya watu katika habari za marejeo ya Yesu, ili wasielewe dalili za kuwasaidia kujua ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Na kuna mtu mmoja ambaye nadhani alipata kuelewa wimbo huu akaanzisha kituo cha redio. Mtu huyu alikuwa anaitwa H.M. Richards. H.M. Richards aliweza kuanzisha kituo cha redio kule Marekani. Mtu huyu aitwaje H.M. Richards alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka wa 1894 na akafa tarehe 24 mwezi wa 4 1985 akiwa na takribani miaka 90. Alianzisha redio ambayo ilikuwa inatangaza kwa lugha 36 na tena aliweza kuanzisha vituo vya redio 1100. Baadaye pia aliweza kuanzisha shule ya kufundisha Biblia kwa njia ya posta ama kuwatumia masomo kwa njia ya posta, masomo ambayo yaliandikwa kwa lugha 80. Na akaweza kuanzisha mashule takribani 148. Kusudi lake lilikuwa ni kutangaza habari za marejeo ya Yesu. Wimbo ambao nataka kuimba kwenu ndio ulikuwa dhimu ya wimbo ambao ulitumika katika redio. Sasa sikia mpendwa, niweze kuimba wimbo huo kwa lugha ya Kiswahili, kisha nitaimba kama vile ambavyo nilitafsiri kwa lugha yangu ya mama, lakini kwa sababu ya masaa sitaimba mafungu mengi. Ninaweza nikaimba fungu la kwanza na chorus, hayo mengine nitawasomeeni. Sasa sikia mpendwa, wimbo unaimba kama ifuatavyo. Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipase sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Mafungu mengine mpendwa nitakusomea, lakini hebu nijaribu kuimba kwa lugha yangu ya mama kama vile ambavyo Roho alinisaidia kutafsiri kwa lugha ya Kimeru. Sikia. Ringa rugoji nawe rumano, Yesu nĩejĩte kairi. Tomerieni bokeinaga mono, Yesu nĩejĩte kairi. Agacoka nĩejĩte, Yesu nĩejĩte kairi. Mpendwa, wimbo huu kama vile ambavyo mtunzi aliotunga, nataka sasa nisome mafungu kama vile alivyotunga. Niweze kusoma fungu la pili, la tatu, la nne na la tano ili kuweza kuokoa wakati. La pili anasema, itoe mwangwi sana vilima, Yesu juaja. Juaja na utukufu mwingi, Yesu juaja. Mama huyu alielewa ya kwamba Yesu anakuja na utukufu mwingi kama maandiko yasemavyo. Fungu la tatu akasema, itangazwe mahali popote, Yesu juaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu juaja tena. Na ndiposa ACM Reasons akaweza kuanzisha redio ili atangaze injili mahali popote. Maana kupitia kwa redio angeweza kuwafikia watu hata wa mbali. Ndio fungu la 4. Sasa mama huyu akataka watu waelewe moja wapo ya dalili za kurudi kwa Yesu. Ndio akasema, kuona machafuko twajua Yesu juaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu juaja tena. Ya kwamba tukiona machafuko katika dunia, tukiona dunia imechafuka manyumbani, serikalini, makanisani, tukiona machafuko yanatokea tujue hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba Yesu yuaja tena, tujiandae. La tano akasema, maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Ya kwamba si lazima mhubiri asimame kuhubiri, lakini ni kwamba ukiona maradhi yanatokea na mambo ya kutia hofu, ndio, na tukiona taabu zinatokea na njaa, hayo tu peke yake yatusaidie kujua ya kwamba Yesu yuarudi tena. Mama huyu akahubiri kwa njia ya wimbo, na wimbo huo kaandikwa. Ndio, wimbo huo uliandikwa mwaka wa 1872, na wimbo huo mpaka leo unahubiri. Mpendwa, nataka nikuambia kwamba wimbo unaweza kuhubiri sana. Yes. Mimi mwenyewe ni shahidi kwamba niliokolewa na nyimbo zilizoimbwa na wanakwaya wa Shauri Moyo SDA kwaya mwaka wa 1974 mwezi wa Juni. Sasa sikia mpendwa. Yes. Yesu na yeye akiwa na wanafunzi wake aliwaeleza juu ya dalili za kuonyesha ya kwamba yuaja tena. Akawaonyesha juu ya dalili za kuonyesha ya kwamba atakuja tena, ili wanafunzi wake wasionapo zile dalili na hata watu watakaokuja katika vizazi vitakavyokuja, ama watu wa vizazi vya mwisho wakiona zile dalili Yesu alieleza wanafunzi wake wajue ya kwamba Yesu yuarudi tena. Ndiyo, ni Mathayo 24, tuanze fungu la kwanza inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamjaoni haya yote? Amina waambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake akamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi wakataka kuelewa dalili ya kuja kwa Yesu na dalili za kuonyesha mwisho wa dunia. Yesu akaorodhesha baadhi ya dalili ambazo walitakiwa kuona ili wajue ya kwamba marejeo yake yamekaribia. Sasa tutaangalia baadhi ya dalili hizo. Ninazo dalili 20. Nitaeleza zile ambazo wakati utanikubalia, na kama kuna zile zitasalia basi nitakuja kueleza tena. Sasa sikia mpendwa. Sasa Mathayo sura 24 fungu la 6 mpaka la 7 akasema ya kwamba taifa litapigana na taifa lingine, taifa litapigana na taifa lingine. Sasa niseme hivi kwa kifupi ni ya kwamba kuanzia mwaka wa 1989 mpaka mwaka wa 2023 watu walikufa vitani takribani 3.8 milioni. Umepata hilo mpendwa? Ya kwamba kutoka 1989 mpaka 2023, si hesabu mwaka huu, walikufa watu 3.8 milioni, milioni 3,800,000. Lakini hebu tuende pale wakati wa vita ya kwanza ya dunia, watu walikufa takribani milioni 40. Na je, vita ya pili inakisiwa ya kwamba walikufa kutoka milioni 50 hadi 85 katika vita ya pili. Yesu alitabiri kwamba vita vitatokea na vimewaua watu mamilioni. Je, tungoje hilo tena? La, hayo yamekwisha pita. Lakini ukitaka kuangalia vita ambayo inaendelea sasa, ambayo inafanya watu wengi kuwa na woga, wakidhani ya kwamba inaweza kusababisha vita ya tatu kutokea duniani, ni vita ya Ukraine na Russia. Hesabu ama wale ambao wanachunguza mambo ya vita wanasema ya kwamba Ukraine watu wamekufa askari 60,000 na majeruhi 400,000. Kisha wanasema ya kwamba lakini kule Urusi mwaka huu wa 24 ikihesabiwa watu ambao wamekufa na pamoja na majeruhi ni 750,000. Je, si Yesu alisema vita vitatokea? Je, tungojee tena? Alisema taifa litapigana na lingine, na hayo yametokea. Maana yake nini? Yatuonyesha kwamba Yesu yuarejea upesi. Tena fungu la 7 Mathayo 24 akasema kutatokea njaa. Ndiyo watafiti ambao wanachunguza mambo ya historia ama vile njaa inavyoenea katika dunia wanasema ya kwamba kila mwaka watu wanakufa milioni 57. Kila mwaka wanakufa kwa njaa. Na wanasema ya kwamba kila siku, ikihesabiwa habari ya kila siku, wanakufa watu 156,000 kila siku kwa njaa. Lakini wanasema ya kwamba ifikapo mwaka wa 2050 dunia itakuwa na watu takribani bilioni 9.5, 9.5 bilioni. Je, watu wataishi wapi? Watu wanaongezeka, lakini dunia haiongezeki. Shamba ulilo nalo haliongezeki, unaendelea kuzaana, watoto wako watazaana, wajukuu watazaana, na shamba ni lile lile, na shamba ni lile lile. Nini sababu ya njaa? Ni ukame, mvua kutopotea. Tena jambo lingine ni ya kwamba watu wamechafua mazingira. Ndio inasemekana kama ni mambo ya kuteketeza misitu. Watafiti wanasema ya kwamba kila mwaka ekari za msitu zinachomeka takribani ekari bilioni 300. Mahali ambapo pangepandwa chakula panaharibiwa. Mahali ambapo pana miti ambayo ingeleta mvua inaharibiwa. Na kwa hivyo mvua inakosekana, ukame unakuja, njaa inatokea. Ndio.
Akasema tena jambo la tatu, lile lile fungu la 7, Mathayo 24, akasema kutatokea matetemeko. Utafiti unaonyesha ya kwamba kila mwaka watu kutokana na matetemeko wanakufa 60,000. 60,000 kila mwaka wanakufa kutokana na matetemeko. Si lazima niwaelezee, yametokea Marekani, yametokea Japani, yametokea Uchina, yametokea Indonesia, yametokea Afrika. Mahali na mahali kunatokea matetemeko. La nne, Mathayo 24:12 akasema ya kwamba uasi utaongezeka na upendo wa watu utapoa. Upendo wa watu utapoa. Hebu niende lile fungu. Ni Mathayo 24:12 nasema, lakini no, samahani, naomba nirudi 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Maasi yataongezeka. Je, maasi yameongezeka? Ndiyo. Hebu nikwambie, utapata kutokana na uasi kuongezeka. Msasi anakamata mtoto wake anamnajisi. Kuna mahali fulani nilikuwa nakaa, sisemi ni wapi, ambapo nilikuwa nahubiri. Baba mmoja akawa na najisi vijana wake. Maana alikuwa hana mke. Sijui kama alikuwa amekufa ama kutoroka. Kile ninachojua tu ni huyo baba na najisi wavulana wake akiwaambia mimi sitaki kwenda kwa makahaba nisipatwe na ukimwi. Lakini ilijulikana. Ni nini hiyo? Ni uasi kuongezeka. Na Wakristo wamekuwa na hali ya kusalitiana, hata kuuana, hata wakati wa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Mahali pengi kumekuwa na hali hiyo ya washirika wa kanisa kusalitiana na kuuana. Kwa sababu gani? Uasi umeongezeka na upendo umepoa. Upendo umepoa. Ndio sababu naona ndugu anaua ndugu yake kwa sababu ya shamba. Watoto wanaua mzazi ili wabaki na mali. Ni uasi umeongezeka na upendo umepoa. Kwa sababu ya upendo kupoa, unapata mume anaua mke, mke anaua mume. Watoto wanauana wao kwa wao kwa sababu ya mali. Ndio, ni kwa sababu gani? Ya upendo kupoa. Na jambo lingine, uasi kuongezeka. Na tena hata unaweza kustajabu kama binti mwingine akanyang'anya mama yake mume. Inafanyika hivyo mahali pengi. Ni kwa sababu gani? Uasi umeongezeka na upendo umepoa. Jambo la tano, nataka kueleza kwa kifupi, ndio at least nieleze dalili angalau hata kiasi kidogo, hata kama hazitaisha. La tano, Mathayo 24:24 akasema kutatokea Makristo na manabii wa uongo. Wametokea ama bado? Naomba niseme kidogo tu. Wametokea manabii wengi, hata hakuna haja ya kuwataja wote. Lakini zaidi ya wote Wakristo wengi wa uongo. Hebu niwaambie ukweli ambao nina uhakika nao. Tangu nianze kuhubiri zaidi ya miaka 50 iliyopita, nimehakikisha ama nimekwisha jua ya kwamba hakuna kanisa hata moja duniani ambalo halina Wakristo wa kweli na wa uongo. Na huo ni ukweli, maana Yesu alisema ya kwamba kuna mtu alipanda ngano shambani, adui akapanda magugu. Mfano wa shamba ni kanisa. Magugu ni watu wabaya, ngano ni wema. Sasa shambani mwako, hebu nenda shambani mwako, angalia magugu na mimea, kipi kingi? Magugu ni mengi, kumaanisha katika kanisa kuna watu wengi walio wabaya. Kile ambacho tumekatazwa ni kusema fulani ni mbaya. Hiyo si juu yako. Acha mwenye kanisa ambaye ndiyo Mungu, yeye mwenyewe ajionee aseme fulani mbaya na fulani ni mwema. Lakini ukweli ni ya kwamba kila kanisa ina ngano na magugu. Ngano ni watu wema, magugu ni watu wabaya. Na kwa hivyo Wakristo wa uongo ni wengi makanisani yote yote, ndio. Lakini sasa hebu tuangalie kwa uchache sana wajiitao Kristo na wajiitao Mungu. Wakristo sio hoja, ni wengi mno. Manabii pia ni wengi, lakini walio wengi zaidi ni Wakristo wa uongo makanisani yote duniani. Ndio sasa angalia. Tukirudi sasa kwa kifupi sana Kuna Yesu ambaye habari zake zilienea kwenye magazeti na vyombo vya habari, ambayo alikuwa anaitwa Yesu wa Tongareni kule Bungoma. Yeye ameoa, ndio, ana wanawake wengi, ana manabii hata 12, ndio. Anasema yeye kwamba yeye ni Yesu na ana watu wanamwamini, lakini hiyo si ajabu. Kwa nini? Yesu alisema watatokea hata Kristo uongo. Lakini maandiko anasema Mathayo 24:23 anasema wakiwaambia yuko mahali fulani msiamini, wakiwaambia yuko Bungoma msiamini, wakiwaambia yuko Marekani msiamini. Kwa nini? Kwa maana yeye alisema Mathayo 24:27 ya kwamba kama vile umeme unatokea unaonekana, ndivyo atakavyotokea na wote duniani watamuona akitokea. Hatutadanganywa kuambiwa yuko Uarabuni, yuko Uganda. La, wametokea Kristo wengi wa uongo, lakini tusiamini hao, maana wao hawako duniani kote. Lakini Yesu atakapotokea ataonekana duniani kote. Sasa sikia, kuna mwingine ambaye anajiita Black Messiah, ambaye kwa kule Nyanza anaitwa Simeo Ondeto, lakini yeye alikufa 1991 na akashikwa huko Migori. Yeye pia alikuwa anasema kwamba yeye ndio Yesu, na kwa hivyo wafuasi wake akawafundisha kwamba msingojee Yesu mwingine, mimi ndio Yesu. Ndio. Lakini pia akasema ya kwamba yeye ndio Yesu. Alikuwa pia na manabii, alikuwa na makuhani. Hiyo si ajabu. Lakini leo kujiita Yesu ni wengi mno wametokea wakijiita Yesu duniani kote. Hata kuna mwingine alitokea kule Nairobi, mzungu, picha yake anafanana vile unaona Yesu akishorwa, na watu wakamwamini na wakasangilia kusema ni Yesu, lakini alikamatwa akadipotiwa kule South Africa. Ndio. Lakini juu ya Wakristo uongo, nitaja mmoja ambaye alifanya kicha kibaya sana hapa Marekani. Alikuwa anaitwa Jim Jones. Alinang'anya washirika wake akawasomea Marko 16:18 ambapo Yesu anasema hata mkikanyanga nyoka mkinywa kitu kibaya hakitawadhuru. Aliwapa watu wake sumu takribani watu 900 hata pamoja na watoto wakafa na hata na yeye akafa. Wakristo uongo wanadanganya watu na wanadanganyika, ndio. Lakini cha kushangaza mno, kuna mwingine ambaye pia yuko kule Kenya anajiita, anaitwa Jehovah Wanyonyi. Yeye ameoa. Ameoa na ako na wake 70 na ana watoto 300. Na anasema ya kwamba kati ya hao watoto mmoja wao ni Yesu. Na watu wanamwamini. Ameunda kanisa ambalo linaitwa Lost Israelites of Kenya. Na watu wanamwamini. Ana watu ambao ni malaika, ana watu ambao wanajifanya ni malaika, anao manabii, anao makuhani. Lakini aliugua na akafa na akazikwa kule Semurorosi Uasin Gishu. Alizikwa, kaburi lipo. Lakini Yesu aliyekufa zamani alizikwa, kaburi lake ni tupu. Sasa wapendwa, hatungojei tena kuona manabii na Wakristo uongo. Hebu niende jambo la sita. Yesu akasema ya kwamba maadili yataanguka, ama kutakuwa na ukosefu wa nidhamu. Mathayo 24:37. Hebu niende pale ndipo nielezee kidogo juu ya jambo hilo, ndio nisikawie sana. Inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile za zilikuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yes, ya kwamba maadili kuanguka, ya kwamba watu watakuwa wamekosa nidhamu. Kwa mfano, wakati wa Nuhu watu walioa na kuolewa. Kuoa si mbaya, lakini ni kuoa kwa jinsi gani? Ni kuoa kama vile ambavyo leo hii unaweza pata mwanaume anaenda kwa kahaba, anampa pesa, anakaa naye, analala naye, anamfanya kuwa mke, aidha dakika 30 ama saa moja, na wanaachana. Hiyo ni ndoa ya saa moja, ndio.
Lakini cha ajabu mno ni ya kwamba siku hizi watu wanaoana wa jinsia moja, jinsia moja. Mume anaoa mke, mke anaoa mke. Na mambo haya yako makanisani mengi, na hakuna kanisa hata moja duniani ambayo haina wanaume wameoa wengine na wanawake wameoa wengine. Nimesema hakuna hata moja. Ninasema maneno ambayo nina ushahidi wake ya kwamba watu wameacha mpango wa Mungu. Na sio hilo tu, lakini mambo ya talaka mwaka wa 1900 ama mwaka wa 1900 watu 12 ambao walikuwa naoa, talaka ilikuwa ni mmoja. Lakini kuanzia mwaka 2000 kuja mpaka leo, watu wawili wakioana talaka inakuwa ni moja. Na tena maajabu ni ya kwamba watoto wanazaa watoto wengine. Watoto wa miaka 10 na kitu wanapata kuzaa. Hebu niwaambie ya kwamba dunia imeharibika. Maadili yamepungua, yameanguka. Nilishangaa siku nyingine nikiona wanaume, wazee wanaume wakiendesha baisikeli wakiwa uchi. Wanaume wakiendesha baisikeli wakiwa uchi. Tena nikastaajabu siku nyingine nikaona watu wengine walienda kutembea, vile unaona watu wanaenda kutembea misituni ama kupanda milima, wakafika mahali wakaweka camp, kina baba kina mama wakavua wote nguo wakatembea uchi wa mnyama. Hakuna cha kuona aibu. Nilishangaa siku nyingine kuona katika nyumba ya mchezo wanaume vijana na kina mama vijana wamevua nguo wanaimba uchi. Kwa nini? Maadili yameanguka. Ukosefu wa nidhamu umetokea. Kwa nini? Na kwa sababu lazima ishara, dalili zitokee za kuonyesha ya kwamba Yesu atarejea. Ndio. Twende jambo la saba. Tauni. Katika Luka 21:11 Yesu akasema, mwandishi Luka akiandika ni ya kwamba tauni itatokea mahali mahali. Hiyo ni Luka 21, tauni itatokea mahali mahali. Hebu niende fungu lile. Luka 21:11 inasemaje? Inasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Yes, tauni. Sasa mambo ya matetemeko ni kuisha taja, lakini twende kwa mambo ya tauni. Kwa mambo ya tauni, magonjwa yasiyoponyeka, tuangalie HIV. Inakisiwa kwamba duniani kote watu wanaishi na virusi vya ukimwi milioni 40. Afrika peke yake ina watu 2.3 milioni wanaoishi na ukimwi. Lakini ugonjwa wa corona uliwaua watu mamilioni. Hata mwaka huu wa 2024 wamekufa watu milioni 7. Ndio. Lakini inakisiwa kwamba takriban watu milioni 61 walikufa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini pia wanapokufa, kama walipokufa watu milioni 61, walizaliwa watoto milioni 134. Kuna ugonjwa mwingine umetokea unaitwa Mpox ama monkeypox, na uko katika mataifa 122, na kuna watu wanakisiwa 100,000 ambao wameshikwa na ugonjwa wa Mpox ama monkeypox. Sasa twende jambo la 8. Mathayo, si Mathayo, Luka 21:25 inasema nini? Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Watu wakivunjika moyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika. Majanga ya asilia, mambo ambayo yanatokea katika dunia. Kwa mfano, tsunami. Tsunami sana sana inatokea katika nchi za Marekani na nchi zingine zile zinapakana na bahari. Tsunami imewaua watu takribani 500,000. Moto.
Utafiti unaonyesha ya kwamba umewaua watu 340,000 kila mwaka. Moto huu ni ule unaoteketeza misitu. Tena hata moshi wake una affect watu mpaka wanapatwa na magonjwa, wanakufa. Lakini maji ya kufurika kwa maji 7,600 watu hufa kila mwaka. Wapendwa, mambo haya yote Yesu alisema ya kwamba yatatokea. Lakini je, kama ametokea tufanye nini? Kama ametokea tufanye nini? Kumbuka wimbo ambao niliweza kuwaimbia, mwimbaji alisema katika fungu la 4, kuona machafuko twajua kwamba twajua Yesu juaya tena, mataifa yakasiriana, Yesu yajua tena. Lakini sasa mambo hayo tuyaonapo tujue kwamba Yesu atakuja tena ama anakaribia. Ni kweli Yesu anakuja. Yamesalia mambo 12, lakini nitakuja kuyaeleza tena. Lakini sasa ndio tunajua Yesu amekaribia, ako karibu sana. Sasa tufanye nini? Enda pamoja nami katika Luka 21:34. Inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isiyekalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile kawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya mwana kondoo. Sasa tunaambia kwamba tujiangalie. Wewe jiangalie, mimi nijiangalie. Je, kuna dhambi ndani yangu ambayo inaweza kunifanya kukataliwa? Kama ipo, maandiko anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 inasema, tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutuondolea na udhalimu wote. Jambo lingine gani? Luka anasema kesheni, tukeshe kwa maombi ili Mungu atusaidie kuwa na uwezo wa kuungama. Pia Mungu atusaidie kusiona dhambi zilizofisika ndani yetu. Tusiungame, tutubu kungali mapema ili tusiye tukajiliwa na marejeo ya Yesu, ama Yesu asiye akatokea pasipo sisi kujua. Ndio maandiko anasema siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwamba Yesu akatokea ghafla pasipo sisi kujua. Ndio, lakini tunaambiwa tuombe, tukeshe ili tuweze kusimama siku ambayo Yesu atatokea mawinguni, tuwe tayari kumlaki. Je, kuna chochote kingekuzuia? Je, kuna chochote kingenizuia? Je, hizo lazima nikae nacho? La. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kama kuna jambo limekulemea lolote, mwendee Yesu, mweleze. Na anasema ya kwamba atakupumzisha, atakuondolea mzigo huo, atakuweka huru mbali na dhambi, atakufanya kuwa kiumbe huru, na atakusaidia kutembea naye kama alivyotembea na Enoko. Kumbuka Enoko alitembea na Mungu miaka 300. Yesu yuko tayari kutembea nawe, yuko tayari kutembea nami. Sasa kinachohitajika kwangu ni kumwendea, maana yeye amesema njooni kwangu. Hasemi twende kwake wakati hatuna dhambi, anasema twende kwake na dhambi zetu. Atatupumzisha, atatusamehe, atatutakasa na atatuandaa kwa ajili ya marejeo yake. Mpendwa, Yesu anakuhitaji uwe tayari. Kumbuka Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Karibuni anakuja kutokea mawinguni na kila jicho litamuona. Uwe tayari na mimi niwe tayari. Hebu niombe kwa ajili yako ili Bwana akusaidie kujiandaa na anisaidie nami kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Maana dalili zimepita, zile ambazo nimeeleza 8 zimebaki 20, na hizo tutasoma mpaka tumalize zote ili tuendelee kujua namna Bwana anavyokaribia. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji mpendwa, nisaidie hata na mimi, tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba amani yako itawale dunia kote, wahubiri wahubiri habari njema, watu wengi waandaliwe kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Bariki Radio Tulisa ambao mara kwa mara wanarusha mahubiri haya ili yeyote anayosikia aweze kuwa tayari kwa ajili ya ufalme wako. Asante Baba kwa kusikia maombi yangu, hata yale sikuomba naomba uyatimize kwa neema yako. Naomba nikiamini nimesikia. Kama kuna kosa limetuzuia ama litatuzuia kukuona, tutenganishe nalo.
Tusamee dhambi na makosa. Watu wanaonisikia ama kunitazama, kama kuna dhambi zimewalemea, waondolee hizo, waweke huru, wasaidie kutembea nawe kama ulivyotembea na Enoko. Ukibariki hao nami unibariki. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina. Mpendwa, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utaona mengi ambayo nimefundisha na yatakubariki mpendwa. Lakini pia kama unataka nikifundisha fundisho lije kwa simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Naomba usubscribe. Kusudi lake ni nini? Ni ile kwamba fundisho ninalofundisha liingie kwenye simu yako mara moja. Asante kwa kunisikia. Mungu akubariki na akutende mema. Tukutane tena. Na kwa wale ambao wananisikiliza kwa Radio Tuliza, wale wanaonisikiliza kwa Radio Tuliza, ninawaahidi ya kwamba kila Jumapili saa 2 mpaka saa 3 usiku nitakuwa nikiwazungumzia kwenye Radio Tuliza. Karibuni sana tena.